Dada Pendo bwana, najua ulikuwa una safari zako. Ila pia nikupe hongera kwa kuja kuitikia wito wetu. Dada Pendo, ndugu yetu ndio huyu hapa ambaye nilikuwa nakwambia anakupenda. Yaani anakupenda, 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 yani sijui nisemeje yani. Huyu hapa ndugu yetu anakupenda sana.
Wewe akili unazo kweli? Huyu si mwanamke jamani. Au wewe hauoni huyu ni mwanamke?
Dada Pendo, huyu ni mwanaume huyu.
Huyu si mwanamke jamani, kwani mimi macho yangu hayaoni au?
Dada Pendo, mwangalie vizuri, ni mwanaume huyu.
Mwanamke huyu. He, nyie mmekaa naye hapo mjui mmekaa na mwanamke.
Dada Pendo, huyu ni mwanaume huyu.
Wewe, sometimes ukiniita usiniambie mambo ya upumbavu. Huyu ni mwanamke nakwambia. He. Lakini na mwanamke wenu.
Mmeona? Mmeona sasa nilichokuwa nawaambia? Ningeongea mimi mngeona kama mimi muongo. Sasa mmeona wenyewe kwa macho yenu kwamba sio kitu ambacho labda ni tumeenda mbali, ushahidi wenyewe umejitokeza wenyewe. Na ama swala yenu ya ubishi ubishi kwamba sijui timu timu, hayo ndio anawasababisha mpaka hata mtu akiwaambia kitu mwanze kubishabisha. Punguzeni ushabiki wa mpira shua kabisa, mimi nawaambia.
Lakini mimi najazia umo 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 umo. Hilo swala lishakuwa kubwa.
Hilo ni kubwa ndugu.
Fanya mpango uweze kulitatua, swala lishakuwa kubwa hilo. Mimi nakwambia.
Ya, hicho umechokizungumza ni sawa.
Mwisho wa siku hata wanaume wenzako wataanza naye.
Wataanza kukuita, eh? Wataanza kukuita.
Mambo gani unaongea hayo mzee?
Ngoja uone.
Ngoja utaona.
Mke wangu. Mama.
Poa.
Uko poa?
Shie.
Safi, naona unaangalia TV hapo.
Karibu.
Naona unasoma Biblia. Kwa hiyo hivyo vile vitabu ambavyo wako unanisomea somea yale maneno mengine yale mwishoni mwishoni yale ndio wako unatoa humo. Lile unataka kuniambia kwamba humu ndo kuna kile kifungu ambacho kinachosema kwamba mtu mwanaume akienda akisimama na mwanamke aonekane na yeye mwanamke, ndio ulikitoa humo au?
Yangu. Hapana, sijakitoa humu.
Ila kwa hiyo ulitunga mwenyewe.
Hapana, sio kwamba nilitunga. Lile ni hitaji langu mbele za Mungu, niliwasilisha kwa maana ile pale.
Sasa sikiliza mke wangu. Mimi leo nimeona bora niseme ukweli. Kwa sababu kuna neno moja huwa linasema mficha ficha malazi kifo humuumbua. Kwa hiyo ni bora niseme ukweli wangu ili nisije nikapata shida mbeleni zaidi. Sawa? Kwa sababu hili kama dukuduku. Mke wangu sikufichi ule ukweli. Toka umefanya yale maombi yako yale ya siku ile, kama unakumbuka. Ukachanganya yale maneno yako kwamba Baba Mungu, naomba mume wangu atakapokuwa anasimama na mwanamke aonekane kama mwanamke mwingine. Yale maombi naomba kile kifungu ukitoe. Kile kifungu tu, si kifungu kingine, ila kile kifungu naomba ukafanye mchakato, kaongee na Mungu wako, kile kifungu ukitoe kwa yale maombi ili nibaki huru. Kwa sababu ninapata shida huko mtaani, ninapata shida sijawahi kuona kabisa.
Kwani shida gani unayopata mume wangu? Mbona mimi ni maombi mazuri tu niliomba siku ile kwa ajili yako wewe. Tena ya ulinzi, sio ya kukuharibia biashara, sio ya kukuharibia nini. Leo hii unaniambia nitoe kifungu, sijui nifanye nini, nifanye nini, nifanye nini sasa?
Yaani maombi ya ulinzi unamwombea mume wako, yaani kabisa unakaa chini unamwombea mume wako, Baba Mungu mtakatifu, naomba mume wangu atakaposimama na mwanamke mwingine aonekane yeye mwanamke, au yeye mwanamke muone kama mwanamke mwenzake. Kweli unakaa chini unaomba, unamwombea mume wako maombi kama hayo kweli? Hivi mimi nikae chini nikuombee na wewe maombi kama wewe mwanaume, mimi nikuone mwanaume, wewe mimi ningekuwa wewe. Yaani mimi nikakaa chini au akatokea mama yako baba yako akakuombea kwamba Baba, naomba huyu mwanangu atakapoonekana mwanaume atakayefuata muone kama mwanaume mwenzake, mimi ningekuwa wewe.
Mimi sijakuelewa maana yako ni nini kwanza.
Alafu wewe unakaa chini unaniombea mimi tena unakasa kabisa. Unaniombea mimi, nilikuwa nakuangalia siku ile nikakuangalia. Ila nikaona kama vitu vya mchezo mchezo. Sasa hivi naona hili swala ni serious kabisa.
Sasa nimeelewa maana yako ni ipi.
Ina maana wewe kumbe ulikuwa na michezo yako. Kwa hiyo hicho kifungu kimekufunga, kimekuharibia mambo yako, si ndio? Alafu leo unakuja kuniambia au badilisha badilisha. Nibadilishe nini?
Sasa sikiliza mke wangu. Kwa hiyo wewe umeona la mimi kuniomba maombi kama haya? Kweli unakaa chini unamwombea mume wako? Kwa mimi biashara nikifanya nafanya na wanaume tu.
Good. Sasa sibadilishi maombi wala sibadilishi nini.
Sara. Sara. Jamani. Wewe Sara wewe. Sikiliza, maombi unabadilisha. Maombi unabadilisha, nishasema kama unataka uame humu ndani utahama. Yaani unakaa kabisa eti mwanamke anakaa chini, anaomba kabisa kwa akili zake timamu, unaniambia maombi kama haya. Sema maombi yenyewe yale. We, swala la kubadilika mwanamke hili swala liishie humu ndani. We Sara wewe. Hebu unanitania wewe. Unaona tunataniana humu ndani. Unajua mpenzi wangu, leo mimi nimekuja hapa. Na kitu kikubwa ambacho kimenileta hapa ni kuhusu masuala yangu kidogo. Kuna vitu vimekuwa vikinitatiza sana. Yaani nikisema vimenitatiza ni kwamba mpaka kuna wakati nawaza na kuwazua, yani naona kama mambo yangu hayaendi sawa. Hususan mambo yangu ya kikazi na muonekano wangu sasa hivi. Kiukweli, nadhani nilikwambia kwamba mke wangu mimi ni mlokole mlokole. Ni mpaka pale mtaani wanamuita mama mlokole. Anaomba huyo. Sasa kitu ambacho kinakuja kunitatiza ni kwamba kuna siku akaniambia, mume wangu mimi nataka nikufanyie maombi. Ilikuwa tu ni asubuhi, mimi nataka kwenda kazini. Oh, mume wangu mimi nataka nikufanyie maombi kwa sababu mimi siwezi kukulinda huko. Nikamwambia mama, omba. Basi sasa akawa anaanza kuomba. Bwana we. Kaomba, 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 kaomba. Sasa mwishoni sasa kuna maneno aliyoingizia. Nadhani hayo maneno ndio yananipa shida mpaka sasa hivi. Kwa sababu kuna maneno aliomba pale mwishoni akasema, oh Baba Mtakatifu, navyoomba mimi haya maombi, mume wangu atakapotoka hapa namlinda kila kitu. Atakapotoka mahali hapa, atakapoenda huko, basi mwanamke yeyote atakayemsimamisha kwa nia nyingine, basi huyo mwanamke amuone kama mwanamke mwenzake. Yaani mimi nionekane kama huyo mwanamke, yani huyo mdada nione kama mwanamke mwenzake. Unaona? Na kweli hayo maombi Zuu, hauwezi amini, hayo maombi ndio yananitesa mpaka sasa hivi. Kitendo cha kumsimamisha mdada tu barabarani teng na kuanza kumwambia tu dada samahani, tayari ananibadilikia huyo mdada, tayari ananiona kama mwanamke. Mpaka hapa ninavyokuambia nimeshachoka. Mpaka juzi kati hapo kuna mdada mmoja ambaye anafanya kazi Tigo Pesa. Nikawa namhadisia hili swala. Kwanza nilikuwa na muapproach. Najaribu sasa kumapproach. Nakwambia hivi, kanitolea hizo shiti. Ananiambia wewe wa kike, wewe mwanamke kabisa unataka unitake mimi, sijui na nini, dunia imeisha. Mimi, yani mpaka labda nikawa najua labda kuna mtu mwingine labda anamwambia nyuma yangu. Huwezi amini ananiambia mimi. Nikiangalia nyuma hakuna mtu. Kumbe ananiambia mimi. Nikasema labda uongo, nikasema hamna. Nikaenda kwa mwingine. Hivyo hivyo. Lakini nikawa nafikiria. Nikasema ni Mungu gani ambaye anaweza kumbadilisha mwanaume akawa mwanamke? Unaona? Mpaka nikahisi labda kuna vitu ambavyo huyu mwanamke kuna namna atakuwa amenitengeneza, sio bure.
Mbona mimi nakuona kawaida? Halafu huyo mke wako sio mtu mzuri. Unajua watu wenye maombi maombi wengine wanakuwa sio watu wazuri. Jitahidi huyo mwanamke uachane naye.
Tena Bizu hapo hapo ambapo sio mtu mzuri. Huenda kweli kuna vitu ambavyo amevifanya. Kwa hiyo wanashindwa hata kuona hizi ndevu kweli.
Naye. Achana naye huyo mwanamke hakufai.
Kumwacha siwezi kumwacha. Ndoa ile. Wewe, si unajua ndoa za Kikristo. Ndoa za Kikristo zina msimamo. Sio kama ndoa zenu za Kiislamu eti mnafunga siku mbili tatu, mnafunga Ramadhani, mwisho wa Ramadhani mnaachana. Ndoa za hivi hazipo. Hizi ndoa baba ukifunga umefunga mkataba. Kwa hiyo kusema kwamba ndamwacha yule mwanamke Bizu, uongo.
Kwani kumpa talaka kuna shida?
We mamangu namjua. We. Hicho kitu hebu Bizu sikiliza. Au maswala tuyaache tu. Wewe tuongee tu vitu vingine, swala tutaongea siku nyingine, sawa Bizu? Lakini swala langu ni hili hapo. Na nimekuja kukuongea wewe kama unipe ushauri. Kama kuna mtu labda mtaalamu ambaye unaamini kabisa anaweza akanisaidia hili swala.
Kuna mtu mimi nafahamiana naye. Unaonaje nikupeleke kwa yule mtu ili akakuangalie?
Sio nipeleke. Yaani kwa shida ambayo imenikuta mimi sasa hivi. Hata mwenyewe naenda. Ni wewe tu ni kunielekeza huyo mganga anapatikana wapi basi.
Basi ngoja nikupe namba yake ya simu umpigie.
Akuelekeze alipo, ila ukishafika tu uniambie.
Basi sawa.
Ila huyo mwanamke achana naye, mpe talaka. Wewe unanipenda mimi wewe? Mpe talaka huyo mwanamke aondoke.
Bizu, au tutaongea siku nyingine. Mimi nashukuru kwa maji.
Vipi leo mbona uko karibu sana na mimi?
Kawaida. Kwani kuna ubaya kuwa na karibu na mke wako?
Maajabu sababu sijakuzoea hivyo.
Lazima unizoee mke wangu. Unajua leo ni weekend. Na unajua kabisa weekend ni siku ambayo tunatakiwa tupumzike na wake zetu nyumbani na familia zetu nyumbani, tukae nao ili kuzungumza vitu vya kifamilia. Kwa hiyo mimi mke wangu nadhani ili halina tatizo. Wewe nizoee. Kwanza sasa hivi weekend zote nitazitumia kuwa na wewe hapa nyumbani.
Wewe.
Yeah. Sasa mke wangu, mimi nilitaka nikwambie kitu. Nadhani siku tumeongea unaelewa. Tulivyoongea juzi. Mimi bado wimbo wangu ni ule. Sawa. Mimi najua wewe ni mwana maombi mzuri sana. Na mimi niko pale pale, yani msimamo wangu uko pale pale kwamba kuhusu yale maombi yako ambayo uliniombea. Sasa nilikuwa naomba kile kipengele kile ambacho ulikiomba kwamba sijui awe mwanamke, sijui nani, kile kipengele kile tu, hakuna kipengele kingine. Naomba kile kipengele kama inawezekana, chonde chonde, niko chini ya miguu yako. Naomba kile kipengele ukitoe. Sawa? Vipengele vyote bakisha, kile sijui cha ulinzi bakisha, ila kile kipengele tu chukua, kitoe, kiweke pembeni. Mke wangu, kile kipengele mimi ndo ugomvi wangu mimi na wewe humu ndani.
Kwa hiyo juzi nilivyoongea hukunielewa au? Si nilisema sibadilishi maombi.
Sikiliza, sikiza mke wangu. Sala, naomba unisikilize. Naomba tuelewane. Sawa? Tusitaki kukorofishana hapa. Nimeamka asubuhi niko na mudi zangu za kukaa na kuongea na wewe. Sasa usitake tufike mbele tugombane. Ulokole wako ambao unaniletea mimi humu ndani, mimi nakuwa sikuelewi. Nimesema hivi, nataka ubadilishe kile kifungu tu. Lakini sio mambo mengine ya kuniambia sijui ni na nini. Kama unataka ugomvi na mimi na wewe, niambie tu bwana, mimi nataka ugomvi humu ndani. Tuonyeshane. Kama unataka sasa bwana tuishi kama paka na panya. Mbona vitu vidogo tu hizi? Mbona kuniombea umeniombea? Kwani nilikutuma? Au nilikulazimisha? Sulia mka mwenyewe na kimuhemwe chako. Nataka nikuombee sasa mimi sitaki. Sitaki maombi kama hayo. Badilisha mama. Kwani tugombane vitu vidogo?
Yaani iko hivi. Maombi sibadilishi. Na ikiwezekana nitaomba zaidi na zaidi tena zaidi ya hayo. Kwa hiyo usinipangie maombi wala usinipangie nini. Naomba mimi ninachotaka. Si sawa?
Sawa, mimi sikiza, mimi sikukatalii. Biblia yenyewe inasema kwamba waombeeni watu mnaowapenda. Sawa, umeniombea lakini sio kwa design hiyo. Sawa, mimi nasikiza nikwambie. Naomba ubadilishe hicho kifungu. Naomba ubadilishe hicho kifungu. Sawa, tutagombana humu ndani mimi nakwambia. Tutagombana humu ndani. Sawa eh? Ha. Tena mimi sasa yani mimi nakwambia vitu sitaki kupanana kichwani kabisa.
Sasa ni hivi, maombi sibadilishi na sibadilishi kipengele chochote kile, sawa? Na hili nitalifikisha kwa wazazi wako. Naona unaleta michezo ya ajabu sana.
Sala, sikiza nikwambie. Sala, sikiza nikwambie. Alo, maombi unabadilisha. Nimeshasema kama mwanaume. Oh. Yaani kabisa Sala, aisa usinitafute maneno mimi. Usinitafute maneno. Sasa bwana ningekuwa single. Ningekuwa single. Kwa sababu kama design ndio huyu maluelue kibao ndio nini sasa?